Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Penda niongelee kuhusu Tume ya Uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri Mkuu ametuonyesha jinsi vituo vilivyoongezeka Tanzania bara, Tanzania visiwani kule. Lakini mwenyekiti, tume hii ya uchaguzi mimi naiona kama ndio taasisi pekee ambayo inaweza kudumisha amani katika nchi yetu. Ni taasisi ambayo kazi yake ni kupanga safu ya uongozi katika nchi hii. Ni taasisi ambayo inasimamia moja ya kigezo cha demokrasia katika nchi, kwa sababu uchaguzi ndio mwisho wake unaleta matatizo katika nchi mbalimbali. Tume hii kwa kuangalia uchaguzi uliofanyika mdogo huu wote uliofanyika baada ya uchaguzi mwaka 1915 2015, wamefanya mambo ya ajabu na ya kushangaza sana. Unaweza mimi nina jina langu ambalo ningeweza kuita tume, lakini naogopa msemo kaniambia futa maneno, kwa sababu hii tume mimi nimeipima nikasema ni kitu gani hiki? Tumekuwa na tume miaka nenda rudi, lakini sio tume hii ambayo tulionayo sasa hivi. Hawa watu nao wamejitoa ufahamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeshuhudia chaguzi wilaya ya Muleba katika kata ya Buangaza. Nilimuona mkurugenzi anakuja na polisi, nikiwepo kwa macho yangu, polisi sita, bunduki sita, anakuja kubeba boksi kama mwizi. Na huyo ni mkurugenzi ambaye ndiye anasimamia uchaguzi, yuko chini ya tume. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wakurugenzi walio wengi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Inawezekana wamepewa maelekezo, lakini nachopenda kutoa tahadhari ni kwamba tume inawaona Watanzania kama watu legevu, Watanzania ambao wamelelewa katika misingi ya kutopenda kufanya vurugu. Lakini nachotaka kuambia, tume isitupeleke Watanzania kwenda kufanya mambo yasiyostahili katika nchi hii. Nimekuwa Monduli, nimeshuhudia kwa macho yangu, nilikuwa mto wa mbu. Ninaona ni jinsi gani polisi wameweka magari zaidi ya 15 nilihesabu. Magari ya washawasha, wanatisha wananchi. Hatuwezi kufanya uchaguzi wa vitisho, Mheshimiwa Mwenyekiti. Unatisha wananchi, wanashindwa kutoka nje kwenda kupiga kura, alafu unasema umeshinda. Umeshinda kitu gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tume sasa iwe huru, na pale ambapo uchaguzi utafanyika kwa uhuru na haki, mtu atakubali. Kwa sababu kwa miaka yote ya nyuma, mbona tulikuwa tunakubali mtu akishinda na mshika mwenzake mkono? Kinachotokea sasa, na mimi nashangaa serikali iliyo madarakani, tazama mlivyo wengi ndani ya bunge, mnahofia nini? Kama mnajigamba kwamba mnafanya kazi nzuri, mnasema maneno yenu, mmefanya kazi, sasa una wasiwasi gani? Kibaya chajiuza, kizuri chajitembeza. Kwa sababu kama wewe unajiamini, unaendaje kwenda kufanya madhara ambayo yanafanywa na tume? Sasa hivi katika siasa za Tanzania sasa hivi sisi upande wa upinzani tunashindana na dola, hatushindani na Chama cha Mapinduzi. Na mimi nimeona kwa staili hii kwamba kumbe nyinyi ni wepesi kama hamna polisi. Tunaomba tume, waziri mkuu atueleze, je, BVR zimenunuliwa katika nchi yetu? Ziko ngapi? Zinatosheleza? Tunaomba kujua wananchi wanajiandikisha lini? Tunaomba kujua ni lini Watanzania wataweza kukagua majina yao katika daftari la wapiga kura, kwa sababu tangu mwaka 2015 ili daftari la wapiga kura halijawahi kuboreshwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na taarifa, Mheshimiwa Rwamlaza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tu kwamba serikali hii sikivu ambayo inafanya kazi kwa umakini sana, swala la uboreshaji daftari la wapiga kura kwa mujibu wa sheria na katiba, kazi hiyo imeshaanza Na sasa hivi tume iko kwenye hatua ya awali ya kufanya majaribio ya vifaa vyake na mfumo mzima na kanuni zilizopitishwa na vyama vya siasa, na wameshaanza hiyo kazi wilaya ya Kisarawe na wameshaanza kazi hapo Morogoro. Kwa hiyo kata mbili sasa hivi ziko kwenye majaribio na mwezi wa 5 tunaanza uboreshaji wa daftari. Kwa hiyo naomba tu nimwambie Mheshimiwa Mbunge pressure itulie, BVR ziko za kumwaga, kila kitu kiko tayari kabisa, tuko tayari kabisa kwa kuanza kuboresha daftari.
Subscribe MCL Digital.